Tarehe 18 Machi, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu, askofu na mwalimu wa kanisa. Sirili alizaliwa Yerusalemu nchini Israeli mwaka 315 katika familia ya Kikristo. Mtakatifu Maksimo, askofu wa Yerusalemu, alimpa upadri akaendelea kukaa Yerusalemu. Alipewa kazi ya kuwafundisha dini ya Kikristo wakatekumeni, wapagani na Wayahudi. Katika karne za mwanzo za kanisa, wakatekumeni hawakuruhusiwa kuingia kanisani, bali walisimama mbele ya mlango mkuu wa kanisa. Sirili aliwasomea na kuwaeleza wakatekumeni neno la Mungu mbele ya mlango wa kanisa. Alizoea kuwaambia, msione haya sababu ya msalaba wa Yesu Kristo. Fanyeni ishara ya msalaba mwilini mwenu, katika paji la uso, mpate kuwapinga mashetani. Pigeni ishara hiyo kila saa, iwe saa mnapokula au mnapokunywa, saa mnaposimama au mnapokaa, saa mnapofanya kazi, saa mnapotembea na saa mnapokwenda kulala, bila kusahau saa mnapoamka. Msichoke kupiga ishara ya msalaba kila mara. Sirili wa Yerusalemu anakumbukwa hasa kwa masomo 10 na maneno aliyotoa wakati wa Kwaresma. Maneno hayo aliyatoa kwa wakatekumeni na watakaobatizwa, na masomo 5 baada ya Pasaka juu ya ubatizo, kipaimara na ekaristi kwa waliobatizwa wakati wa Pasaka. Akiwa na umri wa miaka 35 alipewa daraja la uaskofu, lakini miaka 17 kati ya miaka 36 ya utume wake kama askofu alikuwa uhamishoni. Lakini aliweza kufundisha kwa nguvu zake zote imani juu ya Mungu na umungu wa Yesu Kristo. Alipelekwa uhamishoni mara mbili na sinodi ya maaskofu na wafalme walioshikilia mafundisho ya Ario, na mara moja na Kaisari Valensi. Matukio mawili yanayovutia yalitokea wakati Sirili akiwa askofu wa Yerusalemu. Kwanza ni lile la tarehe 7 mwezi Mei mwaka 351 katika anga la Yerusalemu, msalaba wa mwanga ulioanzia Kalvari hadi mlima wa Mizeituni, na katika mwaka 362 wakati mwasi Juliani alipoamuru kujengwa kwa hekalu kubwa katika mji wa Yerusalemu kinyume na maandiko matakatifu na kutaka watu wake waangamizwe kwa moto na tetemeko. Mwaka 381 Sirili alishiriki mtaguso wa Konstantinopoli, na kwa mara ya kwanza Yerusalemu ilitambuliwa kuwa jimbo kuu pamoja na Roma, Alexandria, Antiokia na Konstantinopoli. Sirili alikuwa na tabia ya utulivu na alikuwa mpatanishi. Yeye ndiye aliyechochea maendeleo ya kanisa la Yerusalemu kuwa kituo cha hija kwa makanisa yote. Alikuwa nguzo na mwalimu mashuhuri wa imani kwa wakati wake. Aliandika kitabu cha Katekisimu ambacho ni mkusanyiko wa hotuba zake za mafundisho ya ubatizo na Ekaristi Takatifu. Mtakatifu Sirili alikuwa na huruma sana kwa watu maskini. Wakati mmoja kulipokuwa na njaa, aliuza vyombo vya kanisa apate kuwanunulia maskini kande. Lakini wapinzani wa dini ambao walikuwa wafuasi wa Ariosi walimwonea wivu kwa sababu ya ukarimu wake kwa maskini.
Walimzushia uongo kwa serikali, akapelekwa uhamishoni. Na baada ya muda mfupi akarudi tena, lakini siku si nyingi baadaye alihamishwa mara ya pili na alirudi tena baada ya kupata haki yake. Hata hivyo akapelekwa tena uhamishoni mara ya tatu na akakaa ugenini miaka 10 na kurudi tena Yerusalemu na kukaa kule miaka 8. Mafundisho yake yanaonyesha wazi kuwa Sirili alikuwa mtu mwenye